Sisi twahimizana na kuzihimiza nafsi zetu kusoma dini, sio kusikiliza, kusoma. Wewe kama Muislamu watakiwa ukae chini, hujui kusoma Qur'ani, hujui kusoma Qur'ani, hujui kuswali, hujui kusoma swala, ujue swala usome, kwamba ukisimama wasoma suratul Fatiha, suratul Fatiha yasoma hivi, baada yake ni sura, natakiwa ni rukuu, nikirukuu pale nasemaje, mikono yakaa wapi, yakaa kwenye magoti au chini ya magoti, mgongo wakaaje, nikinyanyuka samia Allahu liman hamida, mikono yafanywaje, nasema nini, nikisujudu nafanyaje, pale kwenye sijda nitakuwa nisujudu vipi, pale nasemaje. Watakiwa usome, ukae chini, usomeshwe na wajuzi. Hii ndo njia yetu sisi. Ukijiona hilo kwako gumu, wewe hujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hujafuata manhaji salaf. Manhaji salaf imejengwa juu ya ilmu, juu ya elimu, juu ya kusoma, juu ya kusomeshana. Mtume alisomesha, masahaba walisoma, na masahaba wakasomesha watu. Elimu ikahama ikagura kutoka jail kizazi mpaka kizazi mpaka leo. Hali hii mnaoiona, kudorora kwa Waislamu, udhaifu wa Waislamu waliokuwa nao, mmomonyoko wa tabia na maadili, yote sababu yake ni kukosekana ilmu sahihi katika mujtamaa.